Asante sana semaji bana, sisi tunakushukuru sana kwa kufika kwenye tawi letu la wakali wa biriani Ruaha Mbuyuni. Kama tulivyokwisha kutangulia, tumezungumza
Jamani, utulivu kidogo, utulivu basi.
Jamani Simba, tusikilizane hapo.
Tunaomba utulivu kidogo.
Kama ambavyo tumekuambia, hapa ndio Ruaha Mbuyuni, panaitwa Simba wakali wa biriani Ruaha Mbuyuni, tawi ambao tuna miaka kama 4 sasa tumeliasisi, na mzee Kisiwa alifika hapa kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo katika mazingira hayo ni kwamba tunashukuru, tunafurahi timu nzima ikiongozwa na Ahmed Ali, semaji la Kafu, umetufikia hapa Ruaha Mbuyuni, wakali wa biriani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini sisi hapa tuna zawadi ndogo ambayo tunawakabidhi. Mbuzi iko hapa ambao utaondoka nao na msafara wako kwenda kutumia hapo mbele. Yeah, baada ya kusema machache hayo, naomba niukaribishe useme na
Wana Simba, haijatosha. Wana Simba, ubaya, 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 Simba, Simba. Asanteni sana wakali wa biriani Ruaha Mbuyuni, hakika mmetuheshimisha kweli kweli kwa aina ya mapokezi ambayo mmetupatia siku ya leo. Niwatake radhi, nafahamu mmejiandaa muda mrefu mkitusubiri, lakini hatimaye tumefika, ikiwa ni safari yetu ya kuelekea Iringa Mafinga kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini kwa picha ya haraka haraka, kwa maandalizi mliyoyafanya na namna ambavyo mmekuja, tunaweza kusema ya kwamba wiki ya Simba tayari imezinduliwa hapa Ruaha Mbuyuni. Hongereni sana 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 kwa maandalizi mliyoyafanya na kuja kwa wingi katika tawi letu hili la wakali wa biriani Ruaha Mbuyuni. Niwashukuru sana kwa zawadi ambazo mmetupatia, tumezipokea, lakini
Ahmed, hawa jamaa zawadi wanakuambia ziko hapa hapa jirani. Sogeza huyo mbuzi mara moja, sogeza kuku.
Yani tunakiwasha na semaji.
Asante sana. Basi weke hapa tumalize mazungumzo alafu tutaondoka naye.
Haya jamani, zawadi ndio kama hivi. Tuendelee Ahmed Ali. Maliza.
Ndugu zangu na Ruaha Mbuyuni, tuko njiani kuelekea Iringa Mafinga kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini niseme tu kwamba kwa kile ambacho nimekiona hapa Ruaha Mbuyuni, vibe mliokuwa nalo, mzuka mliokuwa nao, ari na morali mliokuwa nayo, ni ahidi tu ya kwamba nitakuja hapa Ruaha Mbuyuni tuje tufanye sherehe ya pamoja baada ya Simba Day. Nguvu kazi mliokuwa nayo hatupasi sisi kama viongozi kuiacha ipite hivi hivi. Lazima tuje tuwaheshimishe na kuwaheshimisha yetu, tukafurahi pamoja na watu wa Ruaha Mbuyuni. Ndugu zangu na Ruaha Mbuyuni, nina jumbe mbili ningependa kueleza. Ya kwanza ni kuhusiana na wiki ya Simba ambapo kesho tarehe 30 kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuizindua wiki hii, lakini tayari wiki hii tumeshaizindua hapa Ruaha Mbuyuni. Hivyo nichukue nafasi hii kuwaalika wana Ruaha Mbuyuni tukutane tarehe 10 ya mwezi wa 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende kwa pamoja tukaifurahie Simba yetu. Asibaki mwana Ruaha yoyote hapa Ruaha, asibaki mwana Simba yeyote hapa Ruaha.
Kila mwana Simba anatakiwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 9 afunge safari akiambatana na wanasimba wenzie wa Ruaha Mbuyuni, wote kwa pamoja tukutane Benjamin Mkapa, twende tukafurahie Simba yetu.